Kwa kichekesho duniani kwa sababu nchi zote zinalinda maadili yao, lakini sisi hatujui. Kuna imani fulani ya Watanzania wanaamini kwamba hata kwenye siasa tunaona ule uhuru usiokuwa na mipaka, sijui tunaitoa wapi hiyo. Hata kwenye sanaa kuna watu wanaamini kuna uhuru usio na mipaka. Hapana, mipaka ipo, hasa katika kulinda maadili ya taifa husika. Tulikuwa jana, tulikuwa na Mheshimiwa Naibu Waziri, tulikuwa na mwanamuziki mwingine hapa, tulikuwa na Diamond. Ilikuwa jana juzi. Tulikutana naye kutokana na kauli alizotoa ambazo tunaona kwamba hizi ni kauli kali, hazijengi, hazimsaidii yeye. Na yeye ni mwanamuziki ambaye tunamwamini sana kama Watanzania, tungependa afanikiwe zaidi na zaidi. Lakini katika kukumbushana, kuna mwanamuziki amefanya naye collab, ni Marekani, Rick Ross. Lakini mwanamuziki huyo ambaye anafanya naye collab kule kwao amepata tatizo kubwa kweli. Kuna wimbo mmoja unaitwa kwa kirefu, lakini kwa kirefu chake ndio hivyo, you don't need. Huo wimbo wala hakutamka neno baya, lakini muktadha wa yale aliyoyaimba yanaonyesha kwamba alikuwa na mwanamke akampeleka nyumbani kwake, akaleta maana ya kwamba kulikuwepo na tukio la ubakaji. Wanawake walikuja juu, ule wimbo wake ukapata shida, ukafungiwa, radio stations zikaacha kupiga, ikabidi aende hewani na kuomba radhi, na aliongea maneno mazito sana, akaomba radhi wanawake wote aliowakwaza na mashabiki wake wote, na ule wimbo akauondoa. Huko ni Marekani ambako sisi tunaamini unaweza kuimba chochote ukamtukana hata babako mdogo au babako aliyekuzaa. Hapana, hakuna uhuru wa namna hiyo. Kuna wanamuziki nyota ambao watu Diamond amefanya nao collab. Kwa mfano mchukue kama Davido. Davido remix yake ile ya If na wimbo wake mwingine Fall mwaka jana ipigwa marufuku na Nigerian Broadcasting Corporation. Lakini wenzetu wanaelewa, haikopo kelele. Sisi hapa Tanzania ni kelele tupu, mpaka wabunge wengine wanalalamika. Unalalamika nini? Tuna maadili yetu sisi kama taifa. Nitafutie nchi ambayo haina maadili, unafanya chochote unachokitaka. Hakuna. Na tumefika mahali tumeharibikiwa, hatuwezi kukubali. Na sio Davido tu, hata kijana Wizkid. Wizkid nafikiri kuna wimbo anasema inaitwa nini ule wimbo?
So,
Kuna wimbo mmoja very popular Wizkid. In my bed. Yeah, in my bed.
yeah, in my bed. Yeah, in my bed.
Kapigwa marufuku. Olamide nyimbo mbili zimepigwa marufuku. Lakini sisi tunafikiria kwamba marufuku tunapigwa Tanzania tu. Hapana. Shirika kubwa kama British Broadcasting Corporation ilipiga marufuku. Nilikuwa na hesabu mimi record 237 katika uhai wake.
200.
Lakini sisi hatuelewi. Lakini wakipiga BBC marufuku, au ni sahihi. Sisi katika kulinda maadili ya taifa letu, tunafanya makosa. Alafu hata baadhi ya wenzetu watunga sheria nao wanakuwa kwenye mwitikio tu. Nini? Tunafanya nini sisi? We are a nation, lazima tulinde maadili. Maadili ni sehemu ya utamaduni wa taifa. Na baba wa taifa alituambia toka uhuru, taifa lisilo na utamaduni wake ni taifa mfu. We can't accept. Hatuwezi kukubali leo kuwa taifa mfu. Nilikuwa nakumbusha na wenzangu hapa wimbo wa
Ikotite
Ekotite ule wa Koffi Olomide umepigwa marufuku DRC. Haujawahi kupigwa kule. Tena sio kupigwa marufuku wimbo peke yake, ni albamu nzima ile nyimbo 40 na ngapi?
album 46.
Alikuwa ni nyimbo 40, ndio albamu yake kubwa, nyimbo 46.
Ukionekana nayo DRC una matatizo. Ndio maana ibidi tuwashauri hata wenzetu wanaokwenda kule, hasa kwenye heshima heshima pale, au unaambiwa mzee tukupigie mpaka kokite, utaonekana mtu wa ajabu kabisa. Ulishapigwa marufuku ule. Kwa nini? Yale maneno tu yameleta picha fulani ambayo ni chafu katika jamii. Leo sisi tumeanza kuchafua tasnia yetu ya sanaa. Sio sanaa tena, basi ni utupu, ni kuongea vitu ambavyo katika maisha yetu zamani yalikuwa yanaongelewa kwa watu wawili tu. Sisi ni Waafrika, tutabadilika. Na kama Watanzania, mwanamke ana nafasi ya pekee katika jamii. Mwanamke ndio chanzo cha uhai. Mwanamke ndio msingi wa familia. Utamaduni wetu sisi, mila zetu ni kumheshimu mwanamke. Ndio maana ilifika mahali enzi zetu sisi, mama kitamka nitakuvulia nguo, unapata kichaa. Lakini sasa tumefika kipindi ambacho zinavuliwa nguo ovyo ovyo tu, hata kichaa tupati. Huwezi kupata kichaa kingine. Maana kwenye stage imevuliwa nguo wapi? Hatuwezi kukubali kwenda huko.